Wanawake wengine wakizungumza utadhani moto wa Jahannam umefunguliwa milango, utaomba asiseme. Maneno yalivyokuwa makali katika kinywa, neno zito. Bwana mmoja amesema, leo nilimfadhili mke wangu, tumeambiwa tuwasifu wake zetu. Anarudi nyumbani kwake akamwambia mkewe, niletee chakula. Mkewe kaleta chakula, bwana kala, kamaliza, akamsifu mkewe. Mke wangu leo umepika chakula kizuri, Masha Allah, chakula hichi sijapata kula, chakula kimepata fundi, chakula kadha wa kadha. Yule mke alimkamata kwenye utosi wake hapa, akaanza kumpiga, alafu akamwambia, nimekupikia miaka 21 hukuwahi kunisifu hata siku moja, leo chakula cha jirani ndio unakwenda unakisifu. Kapigwa vibao bwana yule, kakosa amani. Sasa kuna watu hawana amani kwenye nyumba zao. Ndio maana yule bwana alikuwa anaomba kumwambia Allah katika Qur'ani, anasoma udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Akainua mikono yake, ya Rabbi, mimi sina mke wangu, mimi nitafutie mke mwingine, sie huyu. Mke akasikia, vipi huko, mbona unapiga kelele? Mungu huko anasema tuingie peponi sisi na wake zetu, lakini sio wewe. Mwanamke yule akasema, basi kuanzia leo nitabadilika. Sasa Mungu akupe mwanamke bubu. Wanawake wengine wana maneno ya mafumbo, ukiingia ndani huna pesa utakoma. Napigwa mafumbo mpaka basi. Siku hiyo ananihadithia sahibi yangu, ananiambia, bwana, sijapata kuoa mwanamke mzuri namna hii. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia jana tumelala na njaa, hakusema kitu. Sasa na leo nina wasiwasi huenda tusipate tena kitu, au nimlaze makusudi njaa nimuone atasema nini. Mwenzake pembeni akamwambia, unachotaka akiseme atakisema, na kama huijui rangi yake utaijua, na kama uzuri wake hukuwahi kuuona utauona ubaya wake. Sasa mlaze tena leo njaa uone kitachotokea baadaye. Bwana akaenda akamlaza mkewe na njaa. Kutoka asubuhi mpaka jioni anasemwa tu ndani ya nyumba, akionekana tu huna kazi, huna kazi, huna kazi, hauna pesa, hauna pesa, hauna pesa, nimewakataa wanaume wenye pesa zao kwa sababu yako wewe, wewe huna kitu. Utashambuliwa mpaka ukome. Sasa Mungu akupe mwanamke bubu, hasemi isipokuwa anachokipenda Allah. Mwanamke ambaye kipofu, ambaye haoni isipokuwa anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana mwanamke mwingine analoliona, mpaka kuna mwingine anamwambia mke wake, bwana, mimi na wewe tusiende bwana shopping, tusiende darajani, na tukienda ni kufunge kitambaa cha uso, maana kila unachokiona unakitamani, awe nacho jirani yako tu umekitamani. Na hawa ni aina wanawake wametajwa wale annana, hanana, haddaka, sharaka, gharaka, bimrab. Kuna aina kama 6 7 ya wanawake wabaya tumeambiwa siolewe hawa. Mmoja miongoni mwao yule mwanamke kila anachokiona yeye anakitamani. Mume wangu, shoga yangu nyumbani kwake mumewe kamletea TV ya flat. Sisi basi tena ile TV la chogo, hebu tafuta tena TV ya flat. Anatamani. Nimeona kavaa abaya na mimi ninunulie abaya, nimechoka kuvaa madira. Na yeye anatamani. Hasa Mtume anasema mwanamke mzuri, idha nadharta ilaiha sarratka, yule mwanamke ambaye ukimtizama unafurahi. Wa idha amartaha ata'atka, na yule mwanamke ambaye ukimwamrisha anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha, na yule ambaye ukiwa mbali naye anakuhifadhia mali yako, anakuhifadhia na kile kilicho chako. Lakini mwanamke mwingine utoke tu ndani ya nyumba utaona salamu zako. Na ndio maana Mtume katuadabisha, mkitoka kwenye majumba yenu mkirudi, watumieni ujumbe wake zenu, watumieni ujumbe kwamba naingia huko baada ya muda fulani, baada ya dakika 5 nitaingia. Kama kaficha apate kuwatoa. Haya jamani, bwana anarudi, nyevi bwana tokee, anatoa. Usije ukaja ukaona mambo ukapata pressure hati trick, ukaenda ukalezwa mnazi mmoja akapita ving'ora kila siku havishi. Unafikiri ving'ora vyote vinavyopita watu wengine ni maradhi ya wake zao watu wengine? Alikufa mumewe Zulaikha kwa sababu ya maradhi ya mke wake, katika kisa cha Nabii Yusuf, kafa kwa sababu ya maradhi ya mke wake. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe wale wanawake ambao Hawatatupa maradhi katika kipindi ambacho tu wazima katika hali zetu na afya zetu. Sahibi yangu ameporomoka kwenye sala, anasali hivi, kaonekana anaanguka kwenye sala, akawekwa pembeni. Vipi, shida nini, tatizo nini? Mke wangu ana ujauzito, basi nimekuwa silali mimi kwa amani. Mkewe ana ujauzito, kila anachokitaka mkewe lazima mfanyie. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu atupe wanawake wa sifa hizi nne, sifa lakini sio maumbile, sifa hizi nne. Amin, amin, amin. Akitokea mwenye maumbile yuko vizuri, chukua, haukukatazwa. Basi Mtume alimuona Khadija na hizi sifa zote, na sifa hizi zote Bibi Khadija akawa mwanamke bora kwa sifa hizo, mwanamke aliyesimamia ndoa yake kwa ubora wa kiwango. Alihakikisha Mtume anakula, alimpa mali yake yote, mali yake yote mpaka alipokufa Bi Khadija, mali yote alimwachia Mtume, na Mtume ndo akawa anaisarifu mali ya Bi Khadija kwa namna anavyotaka mwenyewe. Unaweza ukatumia mali ya mke wako, anaweza akakwambia chako changu, chake changu changu, chako changu, lakini changu changu, siguse mali ya mke wako. Naam, kweli chake chake chako kwake, lakini Khadija alichukua mali yake yote kampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akasema wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta huna kitu tukakutajirisha. Unajua mpaka anaoa Mtume kumuoa Bi Khadija, Mtume alikuwa fukara, aliyekuja kumtajirisha ni Bibi Khadija. Kwa hiyo kumbe mwanamke ana uwezo akawa sababu ya utajiri wa mwanamke. Waraa kullu adhimin imraa. Ukimpata mwanamke mwenye mipango, mwanamke mwenye kujua namna ya kutengeneza maisha, mwanamke mwenye kujali akipata akikosa, mwanamke mwenye sifa zote, akawa ana uvumilivu wa hali ya juu, akajua kutengeneza kitu kikawa kitu kile bora, basi wallahi umepata mwanamke wa aina nzuri. Lakini ukipata mwanamke anayetumbua hela tu, we upate uko nje urudi, umepata mtihani, tena mtihani mkubwa. Na ndio maana Sheikh Uthaymeen alikuwa akisema ukipata mwanamke ambaye anajua kheri zote, basi umepata mwanamke mwenye kheri zote. Lakini ukimpata mwanamke anajua shari zote, dhaka albalwa anzala Allahu alayhi, huo ni mtihani Mwenyezi Mungu kakuteremshia mtihani huo. Hasan al-Basri, liman tuzawiju ibnak ibnatak, anaambia Hasan al-Basri, binti yako utamwezesha nani wewe? Tuambie, binti yako utamwezesha nani? Hasan al-Basri akasema uzawijuha taqiyu, mimi binti yangu nitamwezesha.